Kuwaomba mpokee taarifa hizi za mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe kwa pole nyingi, lakini ningewaomba kipindi hiki tuiachie serikali, jeshi la polisi liendelee kuhangaika na hawa wauaji ambao kwa imani zao potofu za kishirikina wanakuwa wanafanya matendo haya mara kwa mara. Bado nasisitiza, tupeleke neno la dini, tupeleke nguvu ya imani iwe ya Kiislamu iwe ya Kikristo, itapunguza hii vitu, hasa kipindi hiki.
Uadui, basi tutatangulia nyinyi kwanza.
Shekhe, tumeona sasa hivi katika nchi yetu kuna mambo ambayo yanaendelea hasa kuhusiana na masuala mazima ya mauaji ya ndugu zetu hawa wenye ulemavu albino.
Tukishamalizika tumetosheka na kupata, sasa tutakwenda kwa kina mama. Lakini kila mmoja atie nia wakati anakuja kuchukua mafuta haya, yaende yakafanye kazi kama yanavyofanya siku zote na yasipungue hata kidogo.
Tumeona pia mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan pia ameweza kulikemea, lakini pia tumeona Haji Manara ambaye naye pia ni katika miongoni mwa watu ambao wanakemea hili.
Sheikh Hassan Shah atatuongoza kwenye dua maalum kwa ajili ya kuyapokea mafuta haya, na baada ya dua hiyo
Labda kwa upande wenu kama shekhe unalizungumziaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
wanaume mnakuja, na mkishamaliza kuchukua moja kwa moja tunaingia katika dua yetu kubwa na tunakwenda kuchinja.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Hassan Shah dakika 3 tu insha Allah.
Mimi naomba nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na watu wote duniani kama Sheikh ABALQAASIM, kiongozi na kiongozi wa dini, taasisi za dini mbalimbali.
Watu wote sasa hapo wekeni nia, kwa sababu zawadi inayokwenda kutolewa si zawadi ya kawaida, ni zawadi kubwa na nzito, na kila mmoja atakwenda kustaajabia.
Tukio lililotokea katika nchi yetu ya Tanzania, hususan tukio la kuwaua albino, watu wenye albinism, kwa kweli sio tukio zuri, na tukio linatakiwa lilaaniwe vibaya kwa kila mtu ambaye anaungwana na utu kwenye nafsi yake, anatakiwa lilaani vikali sana.
Karibu. Al-Fatiha.
Tukio hili halifai katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha damu zetu sisi. Siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Hijjatul Wada alisema kuna mambo kadhaa ni haram baada ya leo kufanyika. Akasema dimaukum haramun, damu zenu ni haramu kumwagana damu. Albino ni viumbe kama viumbe wengine, albino ni watu kama sisi walivyo. Albino hana chembe chembe ya utajiri kwenye moyo wake wala kwenye mkono wake wala kwenye kidole chake. Kumuua albino, kumkata mkono, kumkata kidole haikusaidii chochote, ni ushirikina ule. Ni ushirikina kama ushirikina mwingine, ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa matukio yanayoendelea katika dunia yetu sasa, hususan katika nchi yetu ya Tanzania, sidhani kama umesikia katika nchi nyingine, ni Tanzania tu kuna watu wavivu wa kufikiri, wavivu wa kufanya kazi, wanaamini kwamba utajiri unapatikana kwa albino. Sisi kama ABALQAASIM Online TV, ABALQAASIM Dua Center, tunalaani vikali mauaji ya albino. Tunaungana na Mama Samia Suluhu Hassan katika vita ya mapambano dhidi ya kumuua albino. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaeleza moja katika makosa wanaofanya watu kuvunjiana heshima na kuuana wao kwa wao. Mtu wa kwanza kumwaga damu duniani alikuwa ni Kabili kumuua Habili. Allah akahifadhi ile damu mpaka leo. Anasema yoyote atakayemwaga damu ya mwenzake, dhambi kuanzia za Kabili, mtu wa kwanza kumwaga damu, mpaka mwisho wa dunia anazipata mtu huyo. Kwa kama kuna mtu aliwahi kumuua albino au kumkata mkono au kumfanya chochote, basi ajue dhambi za mtu wa mwanzo kufanya tukio hili anazo mpaka siku ya Kiyama. Ndo hatari ya kuua albino. Kwa hiyo tukemee vikali, tuungane Watanzania wote kwa nguvu moja, tuhakikishe tunagombana nao wanaofanya kazi. Kama kuna mganga mnamjua anaagiza watu viungo vya albino, huyo mganga ni mshirikina, hafai katika jamii, anafaa kupigwa vita. Allah anatutazama, inna rabbaka labil mursadi. Mungu anatuangalia kwa matukio haya. Kuna siku atakuja kutufanyia matukio hatutuamini kwa kulipiza kisasi cha albino. Na iko hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa na Mama Aisha. Mtume alisema kuna watu watataka kwenda kuivamia Al-Kaaba waivunje. Mungu atawaangamiza wale waliokwenda kuivunja Al-Kaaba na waliokuwa jirani, yani na wajirani ambao hawajahusika na Al-Kaaba. Mama Aisha alimuuliza Mtume, kwa nini na hao waadhibiwe wakati hawana mpango na kuivunja Al-Kaaba? Mtume akasema
Wote, kila aliyejiandaa na 10,000 yake, simama, njoo njoo huku nyuma yetu, njoo huku.
kwa kuto kukemea ama kwa kuwa karibu na watu, Mungu akileta ghadhabu analeta kwa watu wote.
Kuna mambo mengine haya ukipiga simu ndio utaelekezwa yanayotuhusu wenyewe wanaume.
Kwa hivyo ndugu zangu, tukinyamaza Tukaona sema albino tu wale wanapata haya.
Kuzungumza kila kitu hapa hadharani. Simama usikae chini, njoo na mafuta yako, hakikisha umechukulia mafuta yako hapa inshallah.
Mungu akileta ghadhabu haleti kwa wauaji albino tu, atatupiga kwa wote.
Na mafuta haya atatukabidhi Sharifu mwenyewe kwa mkono wake.
Kwa kama ndugu yetu Haji Manara, mimi namuunga mkono sana kwa hii kadhia aliyoianzisha, na sisi tuko nyuma yake, na tunasema ndugu yetu Haji Manara, tuko pamoja na wewe katika kila hali, tupambane katika watu wanaofanya kazi ya kuua maalbino.
Naomba tafadhali wanaume simameni, njooni huku inshallah. Basi bismillah, twende kwa hivyo, kwa hakuna udhu makavu. Nani njoo hapa ukae hapa karibu. Utapokea nani? Utapokea
Adhabu ya Mungu ikija ni wote.
sadaka hizo wanazotoa kwa ajili ya pia.
Mungu angalii wauaji albino wala angalii watu gani, atatuadhibu sote kama tutanyamaza na kukaa kimya inshallah.
Unarudi hivi unakwenda zako, unarudi hivi unakwenda zako.
Kwa hiyo tuungane mkono na maalbino wote duniani kukemea vikali na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hususan ndugu yangu Haji Manara, tunakuunga mkono kwa hali na mali katika operesheni ya kupambana na watu wanaofanya uhalifu kuwadhulumu maisha yao maalbino inshallah.
Ni chupa chache tu kiasi kila mtu akionyesha thamani ya hilo jambo kwa idadi ya wanaume na kina mama, maana yake zinaenda zake. Sasa ni wewe tu mwenyewe kujibidiisha, pamoja na ukubwa wa kazi inayofanya mafuta haya, lakini pia yamefanyiwa kisomo.